Huseni ni anko wa hawa vijana hapa. Mama yao amewazawadia, ameamua kuwazawadia zawadi kama hii ambayo mmejionea ndugu waandishi wa habari, kwa lengo la mazumuni yeye ndo analijua. Kwa hiyo yeye labda tumpigie simu, anaweza akasema ni kwa sababu gani amewanunulia hawa vijana wake zawadi hii ya gari.
Na ukisema tumpigie simu au ukisema wewe ndio umekuja kumwakilisha unatupa uwalaki, ni kwani mama mwenyewe yuko wapi?
Mama mwenyewe kwa kweli yupo nje ya nchi.
Okay.
Yupo nje ya nchi, hayupo hapa Tanzania.
Okay.
Ya, kwa sababu vijana wake wamecelebrate birthday hapa karibuni, kwa alikuwa anawatafutia zawadi nzuri, nafikiri ameona zawadi nzuri ni kuwanunulia gari kama hii ambayo mmeiona hapa.
Range Rover.
Yeah.
Na tunaweza tukampigia moja kwa moja hapa
Bei yake kama
Yeah, tunaweza tukampigia moja kwa moja hapa.
video call please.
Yes, kama tunaweza tukampigia video call ingekuwa nzuri kabisa. Hivi.
Ah, no, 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 huko mbele watu wamuone.
Huko, okay.
Anaongea Kiswahili?
Anaongea Kiswahili vizuri tu.
Okay, anaitwa mama nani?
Anaitwa Mama Esther.
Mama?
Anaitwa Mama Tony.
Mama Anthony.
Ila jina lake anaitwa Esther.
Mama Tony. Okay, Mama Tony, tuambie leo ni siku ambayo umewazadia watoto wako gari aina ya Range na wewe unaishi nje ya Tanzania. Pengine kwa nini umefikiria kuwapa zawadi?
Unajua ukiwa huwezi ukawapa zawadi ya nyumba bila gari. Kwa hiyo baada ya kumalizana na nyumba, swala la nyumba kuwajengea nyumba imeisha na nyumba iko mbali Mbweni. Hawezi wakatoka shule zile wanasomea academic Sinza. Watakuja na usafiri gani? Kutoka Mbweni mpaka Sinza lazima wawe na nini? Na gari. Na kingine nikafikiria gari gani inayo deserve wenyewe kuendesha. Nitaka kununulia nini Subaru, nikashinda, nikafikiria siku naenda kulipia nika cancel usiku wake. Huyo alikuwa ananiuzia gari akanitumia Range. Nikaulizia bei. Nikasema kwani nisijitupe humu? Wana deserve hiyo gari kwa sababu changamoto walizopitia as a single mother mpaka wanafikia leo wamekuwa wamefikisha miaka 15 is not easy for me. Nikaona niweke kwenye gari wana deserve.
Haujaogopa kidogo labda kuona wewe uko Marekani, watoto wako Tanzania na umeununulia Range? Unaamini kiasi gani ndugu zake?
Nimewekea dereva mzuri ambaye nitakuwa namlipa kila mwezi kwa ajili ya shughuli za hapa na pale wanapotaka kwenda popote. Na kuhusu majukumu, sijui mimi niko mbali, ndugu zangu na waamini, kwa sababu hata nyumba yenyewe mimi sijaisimamia, amesimamia wenyewe ndugu zangu. Kuhusu gari mimi niliongea na muuza magari na kakaangu, nikamtuma awe ananiangalizia, anifuatilia vitu viwili vitatu basi.
Okay. Kuna mtu ana swali je? Sawa, tunashukuru na tunakutakia kila la heri pia.
Haya, asanteni sana.
Tuzungumze na mkubwa hapa. Wewe ni Anthony au nani?
Anthony
Anthony, wewe una miaka mingapi?
na miaka 15.
15. Wewe na mdogo wako mlikubaliana kwamba nyinyi wote mnataka Range au hili ni wazo lako wewe kama mama anavyosema ulimtumia picha?
Ili nahisi ni wazo la mama kwa sababu sisi tulikuwa tunakubaliana, tunampa idea mama jinsi ya kununua gari. So nahisi kaja na idea, alisema dream car yake ni Range. Kwa hiyo tukamwambia sio mbaya, Range pia ni nzuri. Range kwa kuwepe inaweza kukufaa jinsi ulivyo. Yeah, kwa hiyo nahisi ndo kaamua kununua Range, katusikiliza.
Okay. Na wewe hapo miaka 15, mdogo wako na miaka mingapi?
Ana miaka 13.
Nyinyi kwenye weekend hivi kama mnapenda kwenda kutembea, mnapenda kwenda kutembea sehemu gani?
Ni kama hata Mlimani City. Yeah.
So hii gari itawafaa sana.
Yeah, itatufaa sana. Na ni kubwa sana kwetu. Kwa sababu katugea zawadi kubwa sana.
Ni kubwa sana kwenu.
Yeah.
Una lipi la kumwambia mama?
Asante sana mama, kwa sababu mama yetu amestruggle sana as a single mother, na hakuna mtu anayejua single mother changamoto anazopitia.
Ndio.
Yeah, ndio maana kila mtu lazima amheshimu mama yake. Yeah, namshukuru sana.
Baba yupo au?
Baba yupo, sema unajua mama kuna muda mwingine anajitegemea mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo anajivunia kama kuwa single mother.
Oh.
Yeah.
Washikaji zako wa shule unawaambia nini baada ya kupokea Range sasa?
Lakini nyinyi mnaongea.
Na Watajionea wenyewe, sitawaambia.
Kwanza unasoma kidato cha ngapi au darasa la ngapi?
Form 2.
Form 2.
Yeah.
So washikaji zako unawaambia nini?
Washikaji zangu? Nawaambia sasa hivi nipo kwenye gari ya aina ya Range. Yeah.
Wewe kipaji chako ni nini?
Mchezaji mpira.
Unacheza mpira.
Yeah.
Mchezaji gani unamkubali?
Mchezaji idol wangu ni Messi.
Messi.
Yeah.
Kwa Bongo wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Simba. So kama ukisajiliwa Simba unaanza academy then uende Simba, that's your dream.
Yeah.
That's your dream, yeah?
Yeah.
Chochote cha kuambia watoto kwa wazazi wao, jinsi ya kubehave kwa wazazi wao?
Nawaambia tu wasibehave vibaya kwa wazazi wao, wanasikiza wazazi wao. Ujue wazazi muda mwingine wanaweza pia wakawa wanakosea, lakini wewe wasikilize. Ya usiwabishie wazazi. Yani hivyo tu.
Unahisi na nyinyi mmefanya tabia nzuri ndio maana mama amewapa zawadi au ni upendo?
Yeah, tabia nzuri. Na hata hivyo nahisi anajivunia kwa single mother, ndio maana katuzawadia hii zawadi.
Yeah.
Hajataka kutegemea pia upande wa baba. Kajitegemea yeye mwenyewe, ndio maana akatoa hela yake yeye kanunua Range. Kuonesha hata single mother naye anaweza. Kwa hiyo single mother yoyote wa nje huko asitegemee pia upande mwingine. Huu mfano mzuri sana kwa mama yetu.
La mwisho?
Sina la kusema.
Na kwa niaba ya mdogo wako anaitwa nani?
Alessandro.
Hongera.